Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ahlan bikum, ahlan bika, ahlan biki. Aha, sasa kuna namna ya kumkaribisha mgeni kwa lugha ya Kiarabu. Anakuja hapo, anasogea, unamwambia habibi, ahlan wa sahlan, ataitikia ahlan bika kama anamjibu mwanaume. Kama ni mwanamke anamjibu atamwambia ahlan biki, yani anaitikia, una respond. Okay, ahlan, unaitikia ahlan au ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan au ahlan ahlan. Ni kama inaweza kutumika kama karibu, halo, ujisikie nyumbani, ujisikie nyumbani, ujisikie miongoni au miongoni mwetu sisi wana jumuiya au wanajamii. Kwa hiyo unamwona mgeni anakuja, ahlan wa sahlan, unamwambia, unamkaribisha ahlan wa sahlan, ahlan ahlan ahlan, ataitikia. Kama sasa wewe unayemkaribisha ni mwanaume atasema ahlan bika. Kama wewe ni mwanamke unamkaribisha huyo ataitikia ahlan biki. Kama mko wengi sasa mnamkaribisha, mnasema ahlan ahlan, atasema ahlan bikum, ahlan bikum. Kwa hiyo ahlan ahlan au ahlan wa sahlan, anaonyesha msisitizo na kwa heshima na taadhima, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Hiyo ndio namna ya kumkaribisha mtu, kuonesha unamthamini. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ahlan ahlan habibi, karibu karibu, ujisikie nyumbani mpendwa. Subscribe ni Libe TZ Learning Desk, subscribe.